Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba Zuchu silaha yake kubwa ambayo anamtekea Diamond Platnumz ni mauno yake. Silaha yake kubwa ambayo anamtekea Diamond Platnumz ni mauno ambayo yuko nayo Zuchu. Mauno ambayo yuko nayo Zuchu. Unaona bwana, so watu hapa kuna video ambayo nimetoka kuletea ambayo inamuonesha Zuchu bwana akiwa anamkatia mauno kweli kweli Diamond Platnumz. Lakini pia kuna video nyingine hapa tena ambayo imeweza kupostiwa. Hii ilikuwa ni ya Mbeya nadhani. Ambako pia Zuchu alikuwa anamkatia mauno kweli kweli Diamond Platnumz, ambapo hapa akaja tu akasema kwamba yani sipendi tabia yake ya kujisugulisha mikalio yake akiwa anaimba. Yakaja akasema upendi kwani huyo anayesuguliwa si ni bwana yake? Anasema ama ni ndugu yako? Anasema alafu anayesuguliwa mbona hata hakwepi? Anasema aumie kama nani wewe? Nani yao kwao? Anasema fyu na bado utakoma. Yakaja akasema acha upuuzi wewe, nimemaanisha eneo la hadhara. Wakati mwingine kwamba wakati mwingine hata muziki hauhusiani kukatika, yeye anafanya tu hivyo, akome. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukipenda tabia yako inatosha ise, wachana na tabia za watu wengine. Huyu akaja akasema kwamba makasiriko punguzeni jamani, yanawahusu nini? Zuchu mtasubiri sana, mtoto wa Kizanzibari huyo, kazi yake ni kukatika mauno. Huyu akaja akasema kwamba mdanganyeni hivyo hivyo, yetu macho tu, aendelee kujisugurisha kujisugulia kama vile ni mambo mageni machoni pa watu. Huyu akaja akasema ndo maana hataki kutoka, maskini ukimuona utadhani ana dini, yani kama vile kwamba ukimuona utadhani ana dini, yani kama vile jamani, I say kutumika ni kitu kibaya sana. Yani mwanaume yupi anayetaka kukuoa akuache ufanye mambo ya ushuzi kama haya alafu jukwani? Huyu akaja akasema kwamba kamisha kwambia akataki kutoka. Anasema kwamba yeye anatumika ama yuko kazini. Sasa kuna nyinyi mnajifanya malaika wakati mnaoyafanya huko nje bila kupata chochote, yakijulikana hamtatoka majumbani mwenu. Yakaja akasema kwamba hapo mwanamke ni Tanasha Donna Oketch tu kwa kweli, katulia kweli kweli, hana vitu vingi kama huyu Zuchu. Yakaja akasema kwamba wewe yako ulioyafanya yako wapi mazuri, maana inaonekana wewe ndo wale wajero, bora mimi wa bure. Yakaja akasema Tanasha katulia, alafu huyu bwana hawezi kabisa kumfanyisha vituko kama hivyo, heshima ya mtoto wao anaitunza. Kwa sababu kwamba yule mwenye alipigwa matukio akatoroka mtoto akinyonya, ama ndo kwamba ama ndo umenunua simu nini? Anasema ngojeni sherehe ingine mwaka kesho. Yakaja akasema huyu naye ni mwanaume, watu wako kazini jamani. Anasema kwamba na kuwapa kazi ya kuwasema pia ni shida. Anasema kwamba mngekuwa mnaandika nini, sijui maana gani we. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi huko ni kujizalilisha au ni kuzalilishwa? Anasema kwamba mwanaume anakufanyaje hivyo hadharani jamani, kama sio kukukosea adabu kwa mashabiki. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz ni kama anamkosea adabu Zuchu kwa mashabiki. Kwa sababu kwamba una mtazamo sawa na mimi aisee, huko ni kudhalilishwa tu, anayekupenda atakuheshimu. Kwa sababu kwamba kwani jamani anamlala huwa jamani mnaangaliaga huwa mnaangalia show za watu wengine ama ni hii tu ya Simba na Zuchu? Yakaja akasema shida zake hizo, wewe ukiheshimiwa sana na mume wako inatosha. Kwa sababu kwamba Zuu anaumia Zuchu anaumia kweli kweli kuona bwana wake yuko na wanawake wengine, so anaamua kutumia mwili wake kumridhisha bwana. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba mlishaambiwa mtasubiri sana, watu wanarishana keki kwa mdomo huko. Huyu akaja akasema kwamba wataachana tu tena, hiyo komenti yangu hifadhi kabisa.
So hapa naamini kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wataachana tu, kwa sababu kwamba anaroga kwa mambo imeisha hiyo. So Zuchu anasema yeye uchawi wake ni mambo. Huyu akaja akasema kwamba mbona wako wote jamani Iringa. Huyu akaja akasema kwamba anaisugulia kwa nyuma. Anasema kwamba ndio maana Tanasha Donna Oketch akaja kuona kwamba ndio maana Tanasha Donna Oketch akaja akaona atamteka mazima. Huyu akaja akasema hapo bado haujasema, yani mpaka useme atoke aende wapi, ndo kwanza kafika. Wivu ukikuzidi huo ni ushirikina, angalia usije ukawa mwanga tu. Anasema kwamba oh, hawaendani, wewe ulionaye mnaendana, mbona mpo kama kunde na nyanya chungu, na bado atawatesa sana Zuchu. Kwa sababu kwamba hiyo ndo kiboko ya Diamond Platnumz, na hapo anatafuta hela anunue mbegu. Anasema pambana na hali yako. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu na hapo alipo yuko anatafuta pesa ili aweze kununua mbegu ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond alisema kwamba sasa hivi azai na mwanamke bure, mbegu zake anaziuza. Unaona bwana, kwa kutolea mfano mtoto wa Tanasha Donna Oketch, ambapo Wakenya walisema kwamba jamani, zaa na Zuchu, mtoto atakayetoka pale akiwa handsome, basi hapo ndipo utakuja kutulingia. Huyu akaja akasema kwamba mtoto wa watu akikatika nusu mgongo, uvunjike, lakini wapi? Akaja akasema kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu huwa wanaenda bafuni? Kwa sababu kwamba acheni makasiriko jamani, aso wausu. Anasema tazameni chini kisha kwamba tazameni chini kashapanda amumbadilishe, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa sasa kawa Iyobo dansa wa Diamond Platnumz. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.